Asifiwe. Ya Tanzania daima tutaendelea ama itaendelea kukaa kwenye namna fulani ya utumwa na kuto kupiga hatua hasa kimaendeleo, kulingana na namna ambavyo uonezi na maovu yanavyozidi kuongezeka. Ukiangalia swala hili la watu kutekwa na halina ufumbuzi wote ya kwamba pengine ni hatua gani ichukue stahiki ambayo inaweza kumaliza mgogoro huu. Katika moja ya vitu ambavyo Mungu aliwahi kujaribu kuyazibu nchi kwa namna yoyote ile, hiyo kwenye upande wa uchumi, lakini pia kwenye upande wa vitu vyote ambavyo vilikuwemo katika nchi hiyo, ni watu kutokujali thamani na utu wa watu wengine, na hasa makosa ambayo yalikuwa kimjibu wa Mungu yalikuwa kufuru mbele za Mungu. Sasa tukiangalia hapa swala la watu kutekwa, watu kuuawa na watu kupotea kwa namna ambayo inakuwa ni namna kushtukiza, kwa sababu shida sio kupotea, shida ni kwamba je, katika hali hiyo ambao watapotea ni nini hatua inachukuliwa? Sasa mimi niseme tu juu ya rais wetu Samia kwamba kimsingi Mungu katika Biblia amewahi kuagiza ya kwamba jambo lolote ambalo upendi utendee usimtendee mtu mwingine. Yaani ikiwa utakuwa uko makini kwamba mtoto wako yote asizulike, wewe usizulike, alikadhalika pia hata watu ambao wako chini yako, tafuta kila mbinu yoyote ili usione ya kwamba ni kama anazulika ama anaumizwa kwa namna ambayo inakuwa istahili. Sasa ni wazi ya kwamba Tanzania daima tutaendelea kubaki kwenye upande wa kulia, kwenye upande wa utumwa, kwenye upande wa kutegemea tu misaada juu ya nchi zingine, kwa sababu ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea sio mazuri. Sasa nimeangalia mara kadhaa hapa katika mitandao kwa namna ambavyo watu wanavyopotea, watu ambao wanalalamika, watu wanalalamika. Ukiangalia yule kijana wa Mbeya yule Shedrack Chaula, namna ambavyo alichukuliwa, baba yake paka analia machozi. Lakini si huyo, tukiangalia huyu soka huyu ambaye ni kijana fulani hivi. Sasa ni vitu ambavyo unaangalia kwamba ni kama mzamza, lakini nchi daima haiwezi ikaje ikawa na amani ama ikaje ikawa na furaha ama ikaje ikastawi katika vitu vyote ambavyo tutajistawi kama mambo yatazidi kuendelea. Jambo lote ambalo upendi utendee usimtendee mtu mwingine. Nikusomee kitabu cha Luka sura 6 mstari wa 31. Inasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Na kama Luka 6:31, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, nanyi watendeni vivyo hivyo. Yaani wewe kama unataka utendewe, mtu akutendee bila kukuumiza, kama unataka mtu akutendee asikuumize, asikunyanyase, asinyanyase mtoto wako, asinyanyase ukoo wako, asinyanyase mzazi wako, alikadhalika pia na wewe watendee watu wengine vivyo hivyo. Sasa nje na hapo kinachofuata ni nini? Maanake ikiwa utaweza kufuata sheria hizi ambazo Mungu amezungumza kwamba kama mnavyotaka watu wenyewe wawatendee na nyinyi msiwatendee. Yaani wewe kama unapenda utendewe, yeyote uliye katika upande aidha wa mamlaka fulani, kama unataka wewe utendewe unavyotaka watu wakutendee, wasikuumize, wasikudharau, watu wasikuone kwa namna ambayo inakuwa haina sababu yoyote ile. Alikadhalika pia tunawe jitahidi sana kuwatendea watu wengine. Sasa mimi niongee tu ya kwamba ili swala kupotea watu, nchi alikadhalika daima itabaki kwenye maumivu ya milele, itabaki kwenye mateso, itabaki kwenye utumwa, na bado yani itafika mahali ambapo vitu hivi na laana kadhaa ambazo zitakuja zikumbe nchi kulingana na mambo yanayoendelea. Uwezo ukapoteza uhai wa mtu, mtu akapotea kwa namna ambayo haijulikani. Haijulikani. Alikuwa anasema Bukusi hapa kwamba je, watu wako wanaopotea wanajiteka wenyewe ama wananyakuliwa wanaenda mbinguni? Kwa sababu ni kitu ambacho of course hatukatai kutokea, lakini atokee sasa tuone ufumbuzi ya kwamba baada hapo jeshi la polisi, kiongozi wetu wa jeshi ambaye ni Samia mwenyewe, unachukua hatua gani rais wetu kutafuta ufumbuzi wa hili jambo ya kwamba ni kwa nini nchi yangu watu wengi wanalia kwamba watu wanapotea. Hili jambo tuchukuaje utatuzi wa lenyewe? Lakini unaona ya kwamba kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo watu wanavyozidi kupotea, ndivyo watu wanavyozidi kuumia na kulia. Mimi niseme ya kwamba hivi vitu vina malipo yake. Kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wa 7 inasema, msifadhaike, Mungu azihakiwe, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu, apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Yaani chochote unachokipanda, namna yote ambayo utaishi, ambayo ulikuwa na uwezo wa kutatua, lilikuwa liko juu ya, lilikuwa chini ya uwezo wako, unaweza ukalisolve, na unaona kwamba jambo hilo unataka kulichukulia hatua ambayo inaleta madhara kwa mtu mwingine, Usiweze kutafutia ufumbuzi, hilo jambo utakuja ulivune. Kila kitu kina malipo yake. Na mimi tu nataka niwaambie watawala ya kwamba hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Nishawahi kuambia mara kadhaa kwamba unavyoona kuna mlima, jua kuna mteremko mbeleni. Unavyoona kuna mteremko, jua kuna mlima mbeleni. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho, hakina ukomo wake. Kwa maisha yote ambayo mwanadamu ataishi, aidha kwa kuumiza watu, aidha kwa namna kunyamazia mambo ambayo alikuwa pengine ana uwezo kuyavumbua, alikuwa na uwezo kutafutia ufumbuzi wake, asichukulie utatuzi huu, akaamua kunyamazia. Na mwisho haya mambo. Sasa tunaongea hivi kuweza kuwanusuru na machozi ya milele kule jehanamu na machozi ya milele kule mbeleni. Uhai wa mtu ni kitu cha thamani sana. Yaani maendeleo ya kwanza kabisa ambayo mwanadamu atakiwa afikirie ni kupigana jinsi gani aweze kuokoa uhai wa mwanadamu. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza ambalo natakiwa yeyote upigane kufa na kupona, kwamba mwanadamu utamteteaje, mwanadamu utakuwaje sababu ya kuokoa uhai wake. Lakini kwa maisha haya ambayo tutayaishi ya kutaka kuumiza watu wengine, watu wanapotea, hamna option yoyote inayochukuliwa, hamna hatua yoyote inayochukuliwa, hamna namna yoyote ya ufumbuzi inayochukuliwa kwamba kitumike nini pengine watu wasipotee, kwa sababu spare uhai hauna spare, uhai hauna spare, hauna spare uhai wa mtu. Mtu akipotea akishaondoka ameondoka moja kwa moja. Sasa kumwaga damu ya watu, watu kulia na kuweza kuumia kwa namna yote ile, kulia kwamba watoto wanapotea, ni kiashiria cha kwamba nchi daima haitaweza kutoka kwenye laana, na kadri siku zinavyozidi kwenda uovu kuzidi kuongezeka, ndipo laana itakapozidi kuongezeka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza wa 58, ule wa kwanza nasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kwa bidii kufanya maagizo yote, kataja Mungu pale baraka ambazo zitakupata. Lakini 58 inasema kwamba ikiwa hautataka kutunza kusikia sauti ya Bwana Mungu wako utalaaniwa. Laana pale zimetajwa. Sasa sauti ya Bwana Mungu wako ni ipi? Ni haya mambo ambayo yanatokea ya mtu mwingine kumuumiza, kwa sababu sauti ya Bwana Mungu wako ni yale mambo mema ambayo utayafanya wewe, ambayo unataka mtu mwingine akufanyie na wewe pia ufanyie watu wengine. Sasa Tanzania tukitaka tutoke kwenye mikono ya kutegemea wazungu na Mungu achie baraka nyingi juu ya maisha yetu, tuwe ni taifa ambalo litakuwa ni kimbilio. Tujaribu sana kuangalia makosa ambayo yanawezekana kudhibitika. Tujaribu sana kulinda uhai wa watu, tujaribu sana kulinda kutokuumiza watu wengine. Viongozi mliopo, jaribuni sana ninyi kitu ambacho mnapenda msitendewe. Alikadhalika piganeni hata ninyi pia wananchi na mtu yote aliyeko chini yenu wasitendewe vivyo hivyo. Lakini nje na hapo, laana Tanzania haitaweza kuondoka. Na kadri siku tunavyozidi kwenda na ubaya unavyozidi kuongezeka ubaya kwenye hii nchi, ndivyo ambavyo vilio na machungu, lakini pia na mambo mengi ambayo yatakuwa yapendezi yatakavyozidi kuwa yanaikumbe hii nchi. Niwaambie jambo moja kwamba uhai wa mtu ni kitu kingine. Jambo la watu kupotea na kutekwa tulichukulie serious, sio jambo ambalo nakuchukulia kimzaha. Lichukulie, yani kama kuna nguvu ambayo itakayotegemezwa ni kwenye upande wa uhai wa mtu. Nimesema haya nikiwa na maana ya kwamba hakuna kitu ambacho hakina malipo. Tuna maisha mengine baada ya maisha haya. Lakini ikiwa ushauri ambao tunaotoa sisi pengine kama watu ambao tunaangalia mbeleni hautaweza kufanyiwa kazi, ni vyema mtambue jambo moja kwamba hakuna kitu kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Kila jambo lina malipo yake. Natakia usikilizaji mwema. Amen.